Naam, serikali imeanza kuhifadhi kumbukumbu za kidijitali katika idara zote kama sehemu ya kurahisisha utoaji wa huduma na upatikanaji wa taarifa. Hii ni baada ya kubainika kwamba 7% rekodi za serikali zinapotea kila mwaka kutokana na uwasilishaji duni na majanga ya asili kama vile mafuriko na moto. Akizungumza na waandishi wa habari pembezoni ya mkutano huo, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Daktari Margaret Nyambura alibainisha kwamba mpango huo mkuu ni pamoja na kubuni vituo vya kidijitali kote nchini. Alisifia jukumu lililochukuliwa na meneja wa rekodi katika mashirika ya serikali na kuongeza kwamba mara nyingi walitathminiwa.
Everyone has an email, for instance, that's digital. But we also still have paper. So the thing we need to do as professionals is how do we get to harmonize that? Because records speak about evidence and all that. How do you harmonize between the electronic and the manual so that then we have consistency and efficiency in service delivery?
We are digitizing, we are talking of digital transformation, but the users must be trained as well to be able to interact with the system. They are also talking of cybersecurity, which again is very key, that once we digitize, we connect everyone, then we must be secure in the use of that digital space. And again, one major focus is the young population, which again will be a focus going forward, to ensure that as we bring everybody in the digital space, then they are safe and secure.